Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Nasema kwamba yule alipae mabaya badala ya mema, ubaya hautatoka nyumbani mwake. Ni ukweli ya leo, usije ukategemea unamwaga damu ya mtu kwa sababu zako binafsi, alafu ukafikiri na ufahamu wako ya kwamba kizazi chako kitakuwa salama. Amini nakwambia, damu ya watu inalia, damu ya watu inaishi. Damu, kumwaga damu ni laana, na ndio maana kila mtu aliyewahi kuua duniani, mpendwa, huwa unabaki na hatia kubwa sana moyoni. Usilipe mabaya kwa mabaya, mabaya hayataondoka kwenye maisha yako. Jawabu zuri kabisa la mabaya ni kutenda mema, ambako pia kutenda mema hakuna maana ya kwamba utanyamaza pale ambapo wabaya wanafanya mabaya. Kazi kubwa kwako ni kuendelea kuwaonya na kuwakaripia, kuambia huu ni ubaya na kupisha ghadhabu ya Mungu.